Mimi naitwa Alphonse Mwinga. Niliwiwa, niliona mtandaoni, lakini niliona kwa njia ya upotoshaji. Walikuwa wamepotosha mtandaoni kuhusu siku hii ya kwenu. Nilipoona nikamtafuta mzee akanielewesha, kwa kweli niliguswa sana. Kwa mara ya kwanza nilipoguswa, nilimwambia mzee ni jambo zuri, lakini jana usiku nilipata safari kikazi, hapa niko njiani naelekea Tanga, nikampigia usiku saa 6. Nikamwambia baba, kesho nikiwa naenda Tanga nitapita hapo nilete sadaka yangu. Nikaona sasa kubeba mamichere, kubeba mambuzi, kubeba itakuwa ni shida, nikasema nitapitisha sadaka yangu, lakini pia kama alivyosema baba hapa, ni connection na upako wa nguvu ya Omega. Nipate baraka na maombi. Sisi ni vijana, vijana tunakosea sana, tunakosea kwenye kutafuta wachumba, tunakosea katika vinywa vyetu, tunakosea katika mwendo wetu, lakini kina mama mkiamua kutuombea, vijana tunapitia mengi usiku na mchana, tunaogopa kuambia wazazi wetu. Kama sisi anatuumiza, tunajua tukiwaambia wazazi wetu mnaumia mara mbili. Sidhani kuna mama anatamani kuona kijana wake anakuwa shoga. Lazima mtuombee, lazima mtuombee, mtuweke kwenye madhabahu ya nguvu ya Omega na mtusamee. Watoto tunakosea kila kukicha. Kwa hiyo nikasema nitapitisha sadaka yangu hapa, na nikamwambia mzee sadaka hii kwa sababu kina mama wanatulea, na yeye katika hapa Omega analea watoto. Wapo watoto wanapata bahati ya kusoma, sisi wengine hatukupata bahati ya kusoma sana. Ni baraka za Mungu kufika tunapofika. Kwa hiyo nikasema sadaka hii nitaitoa kuwapa nguvu kina mama kuweza kuwalea watoto ambao wanalelewa na kanisa hili. Niwashukuru sana, niwashukuru sana sana na Mungu awabariki. Lakini msiache kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwanamke mwenzenu, kuliombea taifa amani na haki. Hayo ni maombi yangu, asanteni sana. Sadaka yangu nitakayoitoa hapa kwa uchache nitatoa shilingi milioni 1.
Baba, tunakubariki sadaka yako kwa damu ya Yesu.
Asante sana. Asante sana.
Amen. Basi naomba mtaenda kwa wale wanaolipiwa karo kuelekeza mabinti na watoto wa shule. Pigie Yesu makofi. Acha tuwaombee na wamama wote tunyooshe mikono na wengine wote tulioshiriki na wanawake wa Mungu kakumbuke sadaka yake kwa jina la Yesu Kristo. Kama ambavyo vijana watoto wengine watakuwa wanasoma hii karo tu, iwe ni 20,000 iwe ni 100,000 moja. Mungu acha neema ingie ndani yake, watoto wake wasome wasizuiliwe, na uzao wa tumbo la mama yake, ndugu zake wote wafunguke na wawe watu wakuu katika jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi mengi. Hebu mshangilie Bwana Yesu, rudi kwenye kiti chako.
Give
Haleluya, pigie Yesu makofi. Nataka niwaambie mkitoka hapa
applause.